Ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.
Lakini shehe mkoa wa Pwani, Sheikh Mtupa kama yupo, nami ni shehe wangu vile vile wa mkoa, sababu kwangu kule Kisarawe na ni vile ni shehe wangu wa mkoa. Lakini tambue mashehe wote wa mikoa nimewasikia kwa itifaki, wajumbe vile vile wa Baraza la Maulama Taifa, bila kusahau mashehe na viongozi mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali ambazo nazo zimepata fursa kudiriki katika siku hii muhimu hii ya leo katika miaka hii takriban 10 ya Darul Maarifa, ambao vijana wetu tumewasikia waliokaa katika kupata elimu na mafunzo mbalimbali, jumuiya zote zile za vijana na kina mama, BAKWATA, walimu wa madrasa, salamu alaykum. Ndugu zangu, kwanza awali ya yote naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye leo ametupa fursa, tumekutana katika viwanja hivi vya makao makuu ya BAKWATA hapa Kinondoni, Dar es Salaam. Na mimi nimekuja kwa niaba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye yeye ndiyo mwenye eneo lake. Hii siku ya leo alipata mwaliko rasmi na Mufti. Waziri Mkuu anashukuru sana kwa kumwalika, lakini ameniagiza mimi nije kwa uchache sana kwa niaba yake, japo sitaweza kuvaa viatu vyake, lakini namshukuru kwa sababu nimepata fursa nami nimekuja kuungana na ndugu zangu Waislamu usiku huu wa leo. Kwangu mimi naona baraka kubwa sana. Mufti, haya yote ambayo tunayoshuhudia usiku huu wa leo, tena kwa muktasari tu ambao tulisikia kwa ufupi, nadhani mambo mengine yataendelea, inaashiria uongozi wako ulivyokuwa makini, na Mungu ametupa wewe kiongozi ambaye umekuja na mwelekeo tofauti kidogo wa kuifanya BAKWATA mpya, BAKWATA yenye kuangalia sura ya kutengeneza umma, lakini ukianzia kwa vijana, lakini BAKWATA yenye kuunganisha watu katika taifa letu hili. Tumeshuhudia katika uongozi wako toka Mwenyezi Mungu alipokupa kibali cha kuweza kusimamia taasisi hii kubwa kwa niaba ya Waislamu. Umekuwa ni kiongozi wa kipekee ambao umekubali kuhakikisha kila kundi la watu katika jamii ya Waislamu unalivuta pamoja na kufanya tafakari ya pamoja katika swala zima la kuhakikisha umma wa Kiislamu unaenda katika njia sahihi ya kikote kwa pamoja. Nikushukuru kwa mbegu uliyoipanda. Usiku wa leo tumeona vijana wametoka maeneo mbalimbali, nimesikia wale wa Katavi, Malindi, wote waliokuja hapa kwa ufupi sana. Inadhihirisha wazi kwamba maono yako ya kuanzisha vuguvugu hili la kutengeneza maarifa kwa vijana ambao watakuwa wabobezi katika kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu na maneno yake yote, lakini kubwa zaidi kuwa na maandalizi makubwa na mazuri ya safari ya kuongeza elimu katika ngazi mbalimbali, zile zinazopatikana ndani ya nchi, lakini hali kadhalika na zile zinazopatikana nje ya nchi. Nimefarijika sana kusikia baadhi ya vijana waliopitia katika darasa hili wamepata fursa kwenda nchi mbalimbali. Misri tumepata taarifa zaidi ya vijana 7 na vijana 4 walioenda South Africa, na wote hao wameenda kupata ngazi ya shahada katika upande wa dini. Ambapo lengo kubwa ni kutengeneza vijana wenye maarifa, kama jina lenyewe la Darul Maarifa linavyozungumza. Kwa lengo kubwa ni kuokoa umma, kuwa na watu ambao wabobezi katika elimu, na mwisho wa siku kuongeza taifa letu hili kuwa na umma wa vijana wa Kiislamu wanaoifahamu dini yao. Mheshimiwa Mufti, tukupongeze kwa sababu wakati tunapokwenda katika ulimwengu wa utandawazi kuna changamoto nyingi sana, na hasa katika upande wa vijana. Bahati nzuri masikio yetu, bahati mbaya masikio yetu, macho yetu na nyoyo zetu zimekuwa shabiki wakubwa wa kusikiliza mambo yasiyofaa kuliko kusikiliza mambo yanayofaa. Katika kipindi hichi unaweza kukutana na vijana wengi ambao wameharibika kwa kiwango kikubwa. Jambo la kwanza, hawamfahamu Mwenyezi Mungu wao. Jambo la pili, inafika vijana ambao inakuwa mtihani katika jamii. Kitendo cha kuwa na maarifa kama haya, BAKWATA imeamua kuwa na taasisi yake kama hii. Hakika Mufti, tunakushukuru sana sana kwa maono yako. Salamu za Walimu Mkuu katika jambo lake kubwa ameelekeza eneo la kwanza, viongozi wa dini waendelee kuhimiza jamii katika kuangalia kwanza malezi bora ya vijana kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na vijana bora katika taifa letu hili. Lakini Waziri Mkuu amesisitiza tena katika suala zima la kuweka kipaumbele na kuanza kutunza amani na kujenga uimara wa taifa letu. Bahati nzuri, somo letu hili la maonyesho hapa lilikuwa na kategori nyingi, ukiachana masuala ya uchaguzi, lakini masuala ya kulinda amani. Yote hii Mheshimiwa Waziri Mkuu anasisitiza kama umma wa Kiislamu kuendelea kuweka kipaumbele katika swala zima la kutunza amani, lakini swala zima kuelimisha jamii, swala zima la umuhimu wa amani katika taifa letu hili. Na kubwa katika hili, lazima tujue makusudio ya amani ambayo yanaleta utulivu katika jamii. Na ndio maana niwashukuru sana viongozi wetu wa dini. Mmekuwa mstari wa mbele kukemea yoyote ambaye anataka kuchezea amani ama athamini kile cha nani Mwenyezi Mungu kwa hii baraka aliyotupa. Mufti na viongozi wote wa Kiislamu niwapongeze kwa sababu tumekuwa mstari wa mbele kukemea, tena kusema na sauti iliyokuwa nzito swala zima la kutochezea amani ya taifa letu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu katika swala hili amehimiza amani sambamba na kwenda katika uchaguzi. Mwaka huu, mwaka 2025 Tanzania itapofika tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 2025 hii, tutakuwa na uchaguzi mkuu ambao utamchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utachagua wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hali kadhalika madiwani wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu amesisitiza swala zima la umma wa Kiislamu na jamii yote ya Watanzania, swala zima la kuendelea kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 tukiwa wamoja, bila kubaguana, bila kuvunjiana heshima na bila kubezana. Amesisitiza ni kwamba tushindane kwa hoja, lakini tuthaminiane utu wetu, tusivuane nguo wala tusiharibiane sifa kama Watanzania. Amesisitiza wakati kila mtu katika mwaka huu aweze kushiriki katika uchaguzi mkuu, na hasa kusisitiza umma wa Kiislamu kwamba swala la kupiga kura. Bahati nzuri katika elimu iliyotoka hapa, maonyesho yaliyotoka hapa yalitupa habari ya jinsi gani hata Bi Mariam Mama yetu Mariam alipoweza kuchaguliwa kwa kupiga kura, kwa kutosa kalamu za mianzi, yote ikiashiria kwamba sisi Waislamu tuna jambo la kujifunza kupitia kitabu chetu, na hasa mambo haya tunaondoka nayo ni mambo ambayo yanaelekezwa hata katika kitabu chetu, na historia inasema huko tulikotoka, jinsi gani Bi Mariam malezi yake aliweza kupata ulezi kwa mtu aliyoshinda kupiga kura, Nabii Zakaria, baada ya wengi waliojaribu kutosa kalamu zao, na yeye kalamu yake ikawa ya mshindi. Na hii ikiashiria kwamba swala la kura ni swala ambalo ni muhimu sana na ni eneo la ibada la kufanya maamuzi ya kupata jambo fulani katika kufikia uongozi. Katika hili ni waombe umma wa Uislamu, jambo la kwanza, sote kwa pamoja twende tukashiriki katika uchaguzi. Tusikubali kuchaguliwa watu, twende tukawachague wale watu tunaowataka, tupate viongozi bora wataosimamia maslahi ya umma, ya kuona lipi baya wataweza kulisimamia na lipi zuri la kwenda kuweza kulisimamia kuliendea. Tusikubali hata kidogo, ndugu Waislamu. Hii ni fursa ya kila mmoja wetu, wale wenye umri wa kupiga kura na wenye sifa za kupiga kura, wende wakashiriki katika kura. Lakini kubwa kama ile swali nilizungumza mwanzo, swala zima twende tukashiriki katika uchaguzi, lakini sambamba na kulinda amani ya nchi yetu. Bila amani hakuna vikao kama hivi vinaweza vikafanyika. Nchi mbalimbali za Kiislamu kama ninavyozijua, hata walimu wengi sana, maustazi wengi sana, mashehe wengi sana wamesoma katika nchi hizo, lakini leo hizi zimekuwa na changamoto kubwa sana kutokana na ukosefu wa amani. Mashehe wetu wengi wengine wamesoma Yemen kule. Leo hii Yemen wakati mwingine hata amani inakosekana, na hata utulivu kama ule ambao mashehe wetu waliosoma walikuwa wakiupata kipindi hicho leo unakosekana. Lakini wengi sana wameenda kusoma Sudani, na tunafahamu Sudani ni sehemu ya kitovu cha dini ya Kiislamu. Lakini kwa bahati mbaya hivi karibuni amani imetoweka. Hata vijana wetu wa Kiislamu walikuwa wanasoma kule na vijana wengine walishindwa kuendelea na masomo katika maeneo hayo. Wengine walirudi vyuoni na wengine walirudi kwa mabasi kupitia mipaka yenye changamoto nyingi, ni kutokana na ukosefu wa amani. Kwa hiyo ndugu zangu, sambamba na kushiriki uchaguzi wa mwaka huu, lakini hali kadhalika twende tukadumishe amani ya taifa letu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu amesisitiza vile vile swala zima la utunzaji wa mazingira katika hotuba yake ambayo ameniagiza kuiwasilisha hapa. Swala zima la utunzaji wa mazingira. Mazingira ni jambo la muhimu sana. Tusipotunza mazingira, manake tunakaribisha maradhi, magonjwa na changamoto mbalimbali katika taifa letu hili. Majanga wakati mwingine yanatokea, mvua zinakosekana, ni kwa sababu zingine mazingira yameharibika kwa kiwango kikubwa sana, na Mungu anatuonyesha kwamba lazima tutunze mazingira. Tunapotunza mazingira, Mungu anatutia baraka za kunyesha mvua, kupata heri zitokanazo na mvua hiyo ambayo Mwenyezi Mungu anaturuzuku. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu ametusisitiza sana swala zima la utunzaji wa mazingira kama umma wa Kiislamu. Mheshimiwa Mufti, haya yalikuwa ndio maelezo ya Waziri Mkuu katika hadhira hii ya leo. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mufti, lakini umma wote wa Kiislamu, kwa sababu tumetenga muda wetu kuja katika jambo hili, na nafahamu baada ya hapa mimi nikizungumza litaendelea, kwa sababu nilitaka tu mimi nitoe habari kwa ufupi, baadaye basi mambo mengine yaendelee. Niwashukuru sana ndugu zangu. Imekuwa heri, nimeona kina Sheikh Jerala hapa, nimeona kina Sheikh Alhadi, nimeona hapa ndugu yangu, rafiki yangu, wote. Imekuwa heri kubwa sana. Maana yake ni kwamba tumekutanishwa wote kwa pamoja katika usiku wa leo. Kubwa zaidi Mufti, mimi nishukuru na ile dua iliyosomwa hapa mliotuombea sisi wengine. Najua haya mambo ya uchaguzi hayana ujanja. Hayana ujanja.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Mufti pale ulivyokazia sema ipigwe Ayatul Kursi na zile sura tatu bora, akasema alhamdulillah. Mufti, asante sana. Endeleeni kutuombea vijana wenu, na hasa katika kipindi hichi cha uchaguzi, twende tukashiriki vizuri, na sio kushiriki tu, na Mwenyezi Mungu atubariki tushinde vizuri. Na mimi nashukuru sana kwa baraka za umma wa hapa, naomba na mimi Mungu anibariki nishinde vizuri zaidi. Nilikuwa pale huku nilikuwa nasinzia Mufti, Toka nilipoamka ile asubuhi saa 9 nilipokuwa nafanya ibada zangu mpaka asubuhi ile sijapumzika mpaka saa hizi. Maana asubuhi tulipotoka tukaanza kampeni. Kampeni tumemaliza saa 10, saa 10 tukaenda vikao vingine, vikao vingine mpaka saa 1. Saa 1 niko Kisarawe nasema mufti ananiita kule. Nikaanza mbio mbio haraka sana mpaka nimefika hapa, mpaka niko pale. Najifanya kama elimu inaingia sana lakini kumbe nasinzia. Neema ya Mwenyezi Mungu, usingizi wake ni miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo endeleeni sana kutuombea. Na Sheikh Jongo usichoke. Na umahiri wako ule. Usichoke kutuombea Sheikh Jongo. Tuombee sana. Na mwana wa ukae ndugu yangu Kawambwa, huyu Mzaramo Sheikh Hadi ni Mzaramo. Kawambwa. Tuombee sana. Tuombee sana. Kwa hiyo ndugu zangu mimi niwashukuru sana. Mimi hapa nimekuja, hivi viatu sio vya kwangu. Hivi viatu vya Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wakati mwingine neema, ukipata fursa kama hiyo mkubwa anakuambia nenda, unabidi ukimbie haraka sana. Maana wakati mwingine usiweze kuipata fursa kama hiyo. Kwa hiyo kwa kupitia vyombo hivi nimshukuru sana Waziri Mkuu kunipa fursa hii kuja kumwakilisha hapa. Vijana wangu sasa hakikisheni mnachokisoma kihifadhini vizuri. Lakini nendeni mkakifanyie kazi. Bahati mbaya sana, sauti nzuri wakati mwingine za vijana wa Kiislamu waliohifadhi vizuri dini, sauti hizo utazikuta wakati mwingine zinapinduka, zinaenda kutumika katika maeneo mengine. Inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Na tunawapa shida maustazi aliyokuweka chini akakufundisha, alafu kesho akikuona maarifa yale yale na sauti ile ile ya kughani, ina nahau na nakla zote unasoma vizuri, lakini inaenda kutumika mahala kwingine. Mtihani. Maustazi wetu wakati mwingine singine katika TV wanazima, anafungua TV hivi anakutana na kijana wake aliyompa elimu, lakini inawezekana amepindukia katika upande mwingine wa pili. Tusiwape mitihani maustazi wetu. Chukueni maarifa haya, yaendelezeni. Watapata fursa ya kwenda nje, nendeni mkasome. Na mufti hapa, nami nataka pepo ya Mwenyezi Mungu. Katika hawa vijana hawa atayepata fursa yoyote, nitataka msichana mmoja inshallah Mungu akijalia nimlipie tiketi ya ndege ya kwenda masomo. Katika hawa watapata fursa ya kwenda nje, mmoja wapo mimi inshallah Mungu akijalia, na mimi nitataka angalau nigharamie tiketi ya ndege anapoenda masomoni nchi yoyote, nami nipate angalau na mimi sehemu ya kuchangia katika vijana ambao wanapitia katika maarifa haya ya mufti ambayo ameyaasisi. Hili mufti ikifika hivyo nikumbushe kijana wangu, na mimi mradi na hiyo neema na mimi nitafute. Mtu akienda kusoma basi na mimi nipate hayo angalau kwa uchache, kwa hicho unachokwenda angalau na mimi niweze kuchangia gharama za tiketi ya nauli ya kwenda huko masomo. Mwisho ni washukuru sana ndugu zangu kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.